Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI na klabu ya Young Africans leo hii wametengeneza historia kwa kuingia makubaliano ya kushirikiana katika nyanja mbalimbali, ikiwemo klabu hiyo yenye historia na mafanikio makubwa nchini kuitangaza vyema taasisi hiyo ya JKCI ndani na nje ya nchi. Mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andri Mtine amesema kupitia ushirikiano huo wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo watapata faida kubwa za kupata vipimo na matibabu kwa gharama ndogo zaidi kupitia taasisi hiyo ya JKCI na kuwa na uhakika wa usalama wa afya zao. Huku mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge akisema taasisi hiyo ni ya tatu barani Afrika kwa ubora na kuiomba klabu hiyo kutumia ukubwa wake kuitangaza taasisi hiyo ndani na nje ya nchi ili kuimarisha mpango wa taasisi hiyo wa kukuza swala zima la tiba utalii.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ndiyo taasisi pekee inayotibu magonjwa ya moyo kwa kupasua, lakini kwa Afrika ndio taasisi kubwa ya tatu kwa Afrika kwa kutoa matibabu ya tiba ya moyo pamoja na upasuaji. Lakini vile vile taasisi hii imekuwa ikiwahudumia wagonjwa kwa siku wapatao wagonjwa 900. Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu, na pengine viongozi wa Yanga tuko tayari kuwapa hata daktari kwenda na, kwa sababu daktari wetu atahudumia moyo, lakini atahudumia na matatizo mengine. Kwa ushirikiano wenu na sisi utakuwa ni ushirikiano wenye tija kwenye nchi yetu, si kwa wananchi wa hapa hapa, lakini kwa kuijulisha nchi nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa wa kupata matibabu ya tiba na moyo. Kwa hiyo naombe viongozi wa Yanga mchukue jina la Jakaya mkalitangaze vile vile, na hii itakuwa na tija hata kwa mwananchi wa chini, kwa sababu tukifanya tiba utalii watu wataweza kuja.
Young Africans would like to take this journey with the Institute, not only because Young Africans players and members of staff will benefit from medical tests, but also because we will together create awareness across the country at large. And for us, this is very important. For this reason as well, when we play up country, for example, we will invite the Institute to go with us or travel with us so that they can carry out tests, clinics, awareness, and so forth, which will help to carry forward what the Institute stands for. Ladies and gentlemen, Wanachama will benefit as well from this endeavor, Wanachama wa Yanga, because they will be able, as long as they are members, they will be entitled to a 20% discount on the services from the Institute.
Naye mkuu wa kitengo cha sheria wa klabu hiyo Patrick Simon akiwasilisha salamu za rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amesema pamoja na klabu hiyo kuwa tayari kushirikiana na JKCI, lakini klabu hiyo itashiriki kikamilifu katika harambee ya kuchangia matibabu ya watoto 1500 wanaotakiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo katika harambee itakayofanyika tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2024.
Kwa kikubwa kilichotuleta hapa ni kuwasalimieni nyinyi hapa na kuwajulia hali wagonjwa wetu, lakini kuwapongeza pia wafanyakazi wa hapa, madaktari, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu awabariki. Hii ni kazi ni zaidi, nadhani ni zaidi ya wito. Mnafanya kazi nzuri sana na Mwenyezi Mungu awabariki, msichoke. Tumekuja kuwafariji na tutaombea pia ndugu zetu waliolazwa, nadhani Mwenyezi Mungu atawajalia watapona. Na pia taasisi ya Jakaya Kikwete imeandaa harambee tarehe 2 ya kuchangia watoto, matibabu ya watoto, kwa sababu kama tunavyojua gharama ya matibabu ni kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumeguswa, kwa tarehe 2 pale Johari Rotana tutakuwa tuna harambee ya kuchangia matibabu ya watoto. Kwa hiyo na sisi kama klabu ya Yanga tutashiriki na tutaweza kuhamasisha, tutatumia influence yetu tulionayo kwenye jamii kuwavuta watu mbalimbali ili kusudi waweze kuchangia taasisi yetu, mwisho wa siku ziweze kuleta relief kwa nyinyi ambao Mnahudumia watu na angalau hata na wagonjwa wetu halisi tuwasupport ile financial burden walionayo.
Haya yote yanafanyika wakati ambapo mnamo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2024 kutafanyika harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto 1500 wanaotakiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan ameshachangia 70% ya matibabu yote.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.
Informative TV, we believe in knowledge.